Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mambo tayari yameshamalizika. Klabu ya soka Young Africans wao wametangazwa kuwa mabingwa tena wakitetea taji lao walilochukua msimu uliopita. Mabao ya washindi jana yamefungwa na Mudathir Yahya Abbas akifunga mabao mawili, lakini pia Kennedy Musonda pamoja na Faridi Musa Malik wakifunga mabao. E bwana, mambo vipi?
Safi bwana, anakwaje?
Safi. Mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndo kama hivyo zimemalizika. Mnyama ametoka patupu msimu huu.
Yes, mnyama ametoka patupu na hichi kitu toka mwanzo nadhani siku nyingi tuliwahi kuongea nikakwambia kwamba ni ngumu Simba kupata mafanikio ya kupata mataji kwa msimu kutokana na management ya timu ilivyokuwa. Mipango yao ya awali viongozi waliopanga ile mipango ya awali ya Simba wafike wapi kwa kutimiza malengo yao, umeona Simba amemaliza msimu akiwa hana sehemu kubwa ya watendaji wa kile. Kocha mkuu ambaye walianza naye msimu Zoran Maki hayupo, kocha msaidizi Selman Matola hayupo, Barbara Gonzalez kama CEO hayupo, wachezaji zaidi ya wanne waliosajiliwa kuanza nao msimu, sawa, kwa ajili ya kufikia malengo yao hayo yote aliyosema mwanzo Barbara. Nao pia wawili wametolewa kwa mkopo, mmoja ni aliachwa, sawa, Abdulrahman Samad nadhani aliachwa, wawili walitolewa kwa mkopo, sawa. Okwa na Akpan walitolewa kwa mkopo. Kwa hiyo unaona Simba walifeli sehemu kubwa sana kuanzia kwenye management. Waliokuja walikuja kupambana na kuonesha uwezo wao na walifanikiwa zaidi kwa sababu hawakuanza mwanzo. Unaweza kusema kwamba hawa waliokuja kuanzia hapa katikati kama wangeanza mwanzo, unaona kabisa wangefikia malengo.
Sawa, tuangazie sasa kwa upande wa klabu ya Yanga ambao jana wamefanikiwa kutoa ubingwa wao wa 29 na historia kwa klabu yao. Unadhani hasa nguvu ya Yanga kwa misimu hii miwili, msimu uliopita pamoja na msimu huu, nguvu kubwa hasa Yanga wamewekeza sehemu gani mpaka kupata mafanikio ambayo wamepata?
Mafanikio yao makubwa ya Yanga yalikuwa nguvu kubwa walioiweka kwenye usajili, namna walivyokuwa wanafanya usajili wa wachezaji wao. Sawa, Yanga walisajili wachezaji wengi. Ukiangalia kuna wachezaji wengi, namba kubwa ya wachezaji wa ndani ambao walisajiliwa Yanga. Wengi sasa hivi wanaanza kusema kwamba walifeli. Ngushi japo umri bado unaruhusu, lakini unamuona ndo kama amepotea kabisa. Sawa, unakuja unaona Ambundo, sawa, yule nani Nkane na nani yule alienda Coast, Yusufu Bryson, japo umri ni mdogo lakini unamuona anakaa sana benchi upande wake na kushoto, lakini anachezeshwa, anatolewa Kibwana upande wa juu, anakuja chini, yeye yupo sawa, hadi anaongezwa Lomalisa. Kwa hiyo unaona Yanga walifeli, lakini hapa katikati walisajili usajili mzuri, sawa, ambao uli wapa wao mafanikio. Mudathiri haya alikuwa ni chaguo bora kabisa. Musonda, sawa, yalikuwa ni maingizo mapya ambayo yamekuja kuwapa matokeo mazuri. Yanga walifanikiwa sana kwenye uwekezaji wa kikosi chao, namna walivyosajili, kocha wao, upana wa kikosi walichonacho Yanga na ubora wa wachezaji unampa uhuru Nabi wa kubadilika kila mechi. Yanga anaye wanaoanza ndani, Nabi akija kufanya mabadiliko, wale wanaoingia wanaingia na energy kubwa sana na wanakuja kufanya kubadilisha mchezo. Ni sehemu kubwa imempa sana faida kubwa Nabi. Amekuwa akifeli kipindi cha kwanza, akibadilisha approach kipindi cha pili, anakuja inampa nguvu na anapata matokeo. Ni mara chache sana amefeli kama game ya Simba na game ya Ihefu. Ni game ambazo alijaribu kubadilisha mchezo lakini ilishindikana, na ilishindikana kwa sababu unaona watu walikuwa wanacheza nao ni watu ambao walikuwa wameamua leo lazima iwe. Sijui umeona nguvu walikuwa wanatumia ni kubwa, ndio unakuja kuona alifeli sehemu hiyo. Tofauti na hapo, hata mechi za kimataifa imekuwa inamlipa. Ubora wa kikosi cha Yanga umewalipa msimu huu.
Kwa sasa wapo nchini Afrika Kusini na wamewasili nchini Afrika Kusini hii leo, na tarehe 17 wana mchezo pale dhidi ya Marumo Gallants. Katika mchezo wa kwanza ambao uliutazama hapa jijini Dar es Salaam, Yanga walikuwa bora sehemu gani, na kuelekea katika mchezo huu wa marudiano, labda Yanga, Nabi pamoja na jeshi lake waboreshe zaidi kwenye eneo gani ili waweze kufanya vizuri na kusonga mbele?
Mchezo wa kwanza sehemu ambayo Yanga walikuwa bora zaidi sana ni sehemu ya ulinzi, na sio tu kwa mechi ile ya kwanza, kwa mechi zote walizocheza kuanzia hatua ya makundi, sehemu ya ulinzi Yanga wamekuwa wako imara sana, hasa alipo mechi alizocheza Baka. Sawa, mechi alizocheza Ibrahim Bacca Yanga hawajaruhusu goli hata moja. Kuanzia hatua ya makundi Yanga, sio mechi walizocheza ugenini. Kuanzia hatua ya makundi mechi Mechi 9 walizocheza wameruhusu goli 4. Sawa? Kwa unaona kwamba safu yao ya ulinzi iko imara sana. Na mechi iliyopita sehemu ya kwanza walikuwa bora kabisa ni safu yao ya ulinzi. Wale jamaa waliprocess sana mpira, walicheza sana lakini hawakuweza kupenya kwenye ngome ya ulinzi. Ukianzia kwa Diarra, wakiwa na mpira Yanga unamuona anaongezeka, anakuwa mchezaji wa 12, ana faida, anapiga pasi nyingi. Goli alilopata Yanga la kwanza lilianzia kwake kabla ya kwenda kwa Bangala, Bangala kwenda kwa Kisinda mpaka Aziz Ki kufunga, ilianzia kwake Diarra. Lakini namna ambavyo mabeki wake wanamlinda, Mwamnyeto, Baka, Dickson Job na Kibwana au Lomalisa, sawa, wanamlinda vizuri. Yeye mwenyewe yuko vizuri. Save alizofanya mechi ya kwanza unaziona zina kuaminisha ni nani yuko golini. Eneo lile walikuwa imara sana, liliwalinda. Na eneo la kiungo pia Khalid Aucho, Yannick Bangala, yakifanyika mabadiliko, akija Shwaboy Mudathiri wanakuja kumaliza kabisa mpinzani. Wako vizuri sana ile eneo. Eneo la ushambuliaji kwa sasa hivi naona kama kasi yao imepungua, ufungaji wao wa magoli yamekuwa ni machache, hasa wakiwa mechi za nyumbani, lakini wako vizuri, sio kama walivyoanza. Nadhani misimu inaenda mwishoni, energy unayoanza nayo sio utakayo maliza nayo, kuna kuchoka pia. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu kwa hilo.
Sawa, kwa namna ambavyo uliangalia hiyo mechi ya kwanza na sasa wanaenda kwenye hii mechi ya marudiano, unaweza ukasema kwamba pamoja na kwamba wamemaliza kwenye ligi kuu tayari wameshachukua ubingwa wao, wanaenda kule wakiwa na akili mpya kuanza michuano ya kimataifa. Unadhani hiyo itawaathiri ama itawasaidia kwa kiasi gani Yanga kuelekea mechi ya marudiano?
Kwanza Yanga wanaenda kwa Madiba wakiwa vizuri, wakiwa na furaha. Wameshatangaza ubingwa wa ligi, wamepunguza mzigo. Unajua mechi za wale walikuwa wanacheza wakiwaza mashindano mengi. Sasa hivi Yanga anaenda anacheza akiwaza nusu finali. Sawa, anawaza nusu finali. Nusu finali ya anayoenda kumalizia mechi ya pili na nusu finali ya nani? Ya shirikisho ya Singida. Mechi muhimu sana, mechi zote ni muhimu, lakini wanaitaka sana hii nusu finali ya Kafu. Sawa. Kwa nadhani akili yote atakuwa amewekeza pale. Faida kwao, wanaenda wakiwa na furaha ya kutangaza ubingwa, wana hali ya kujiamini, wanaongoza mabao mawili. Unaona wanaenda wakiwa kifua mbele. Sehemu wanayokwenda kucheza ni pagumu. Ni pagumu kwa takwimu za mpinzani wao. Ndani ya kuanzia hatua za makundi, hatua ya makundi hadi hapa amecheza michezo 9, sawa. Amefunga magoli 10. Sijui umeelewa. Magoli 10 ameyafunga kwenye mechi 4 za nyumbani. Sawa, amecheza mechi 9. Mechi 4 alizocheza kwenye uwanja wake wa nyumbani amefunga magoli 10, ameruhusu magoli 3. Kwa hiyo unaona ni aina gani ya mpinzani unaenda kukutana naye akiwa nyumbani. Magoli 10 kwa mechi 4. Sawa. Unakuja unaona yeye ameruhusu goli ngapi? Karuhusu goli 3 kwa mechi 4. Sawa. Unaona huyo jamaa ni mgumu kiasi gani. Home and away zina advantage sana mtu ukiwa nyumbani. Lakini ubora wa kikosi chako unaweza ukawa sababu ya kumnyima advantage mwenyeji. Nadhani umeona jana, umeona Mamelodi, sawa. Ubora wa kikosi chake ulimnyima Wydad advantage ya yeye kuwa nyumbani. Wamepata kadi nyekundu mbili. Kadi nyekundu ya kwanza ilikuwa mapema, ya pili ilikuwa jioni, lakini bado Wydad hakuweza kufanya lolote akiwa nyumbani. Hiyo ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha mpinzani wako. Kwa hiyo ubora wa kikosi cha Yanga unaweza ukawanyima advantage. Yanga anaenda akiwa vizuri. Nadhani unaona anaenda kule akiwa hana pressure kama anavyocheza nyumbani. Yanga hana pressure na hana mtu wa kumzonga. Wanaomzonga Yanga ndio wa kwanza kumpokea. Sawa, umeona mapokezi ya Yanga yaliyofanyika South Africa. Mashabiki wa Simba wamekuwa mstari wa mbele kumpokea Yanga na kumpa support. Kwa hiyo unaona kwamba pressure ya kwanza kabisa Yanga ameondokana nayo. Sawa, ameshatangaza ubingwa. Pressure ya pili ambaye ni mpinzani wake, mtani wake, amekuwa upande wake. Sawa, na ameenda kumpokea. Hiyo ni pressure ya pili Yanga ameepukana nayo. Pressure ya tatu ni mpinzani anaenda kukutana naye, na pressure ya nne ni mchezaji wa 12 wa mpinzani. Kule wale mabwana hakuna kiingilio, ni free boat, watu wataingia tu, sawa. Kwa hiyo unaona kwamba Yanga atakuwa na pressure mbili tu, ya mpinzani anacheza naye na sawa, mpinzani anayecheza naye na nani na mashabiki wake. Kwa hiyo Yanga lakini watakuwa wako vizuri sana. Ubora wa kikosi cha Yanga unawapa uhuru wa kucheza popote, ikiwa nyumbani au ugenini.
Shukrani sana.
Asante sana.